Nisema hivyo kwa sababu ukiangalia michezo tulikotoka na sasa hivi tunaamini kila mechi inazidi kuwa ngumu. Hawa watu hawakubahatisha kufika hapa. Kwa kila timu katika stage hii maana ni timu nzuri yenye uwezo. Kwa hiyo tumekutana pia timu bora ambayo wana nidhamu ya hali ya juu, wamecheza kwa nidhamu kubwa kama mnavyoona, na sisi wachezaji wetu waliamua kuto kupanic, wakawa composed, wakatushusha pressure, nafasi zikapatikana wakazitumia. Kwa hiyo niwapongeze kusema kweli, wachezaji wamefanya kazi kubwa, niwapongeze benchi la ufundi, viongozi wote wa Yanga na mashabiki kwa kuwatia moyo wachezaji wao kwa kujaa uwanjani. Kama unavyoona leo ni siku ya Jumatano, siku ya kazi, kulikuwa kuna mvua, kulikuwa kuna kila dalili kwamba wasifike hapa, lakini wamefika. Kwa hiyo heko kubwa kwa kila mmoja ambaye amefanikisha mpaka hapa tulipofikia.
Marumo ni wapinzani wa namna gani? Mmeshaona dakika 90 za kwanza hapa.
Hiyo ni kazi ya mwalimu Nabi, ndio kazi yake hiyo na benchi lake la ufundi, ila sisi tunajipanga kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya Afrika Kusini. Bado hatujamaliza, ndo mchezo wa kwanza umeisha, bado mchezo wa pili ambao lazima tupate matokeo ya ujumla yatakutupeleka kwenye fainali. Kwa hiyo tunashukuru mchezo huu umeisha, bado mchezo wa pili tutaenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo.
Nafasi unaiona ya fainali Yanga?
Nafasi ni kwamba tumeshapiga hatua, tuko mbele. Ukichukua katika percentage, ina maana tumewazidi kwa percentage, lakini nasema mchezo huu haujaisha mpaka mchezo wa pili umalizike. Yeah, hii ni football, unaweza ukafungwa kokote. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wachezaji wetu wanalijua hilo, benchi la ufundi linalijua hilo, na sisi viongozi tunalitambua hilo. Kwa hiyo leo hatuwezi kujinyima kushangilia kwa sababu lazima tushangilie, ndo hali ya leo, lakini tunaamini kwamba safari bado haijakamilika.
Mnashangilia.
Yes.
Mnatamani kuweka historia sasa Young Africans.
Kila mwana Yanga, kila Mtanzania, kwa sababu sheria ikiandikwa sio sisi peke yetu, hata uwanja utaweka historia, umehosti finali, kila mmoja atakuwa ameweka historia. Kwa hiyo historia ni ya Watanzania wote, sio Yanga peke yake.
Vipi nafasi ya ubingwa ipo wazi kwa namna unavyoiangalia na wa shirikisho, kwa namna njia mnavyoenda, nafasi ya ubingwa unaitazamaje?
Ubingwa upi sasa? Sisi tunatamani kuwa mabingwa na tunaona tunaweza kuwa mabingwa, lakini huwezi kusema nafasi iko wazi kwa sababu bado kuna mechi moja na nusu ya kucheza. Kwa hiyo tuna nusu mechi ya kumalizia, alafu mechi nyingine nzima ya kucheza. Kwa hiyo sisi malengo yetu
Salama.
tuko kwenye lengo lingine nusu finali, kuna finali, tuko nusu, tumeshamaliza nusu ya kwanza, bado nusu nyingine. Kwa hiyo niseme kwamba tunautaka ubingwa huu na tunaweka nguvu kwa ajili ya kuchukua ubingwa huu.
Bwana.